Bibi na mabwana, ningependa leo niongee juu ya uboreshaji wa mfumo wa elimu ya uhandisi ujenzi, civil engineering, ili tuweze kupata matokeo stahiki tunahitaji kwa vijana wetu. Kwanza ningependa kuwaambia Watanzania kwamba sasa hivi ajira ni shida sana. Unajua wahandisi tuna kazi mbili, kuna kazi za administration, utawala katika engineering, lakini kuna kazi ya industry. Na fursa nyingi ambazo tutaweza kuzitengeneza kwenye taifa letu sio zile za administration, zile ni kwa watu wa serikali, lakini watu wengi wanaohitimu katika mfumo wa elimu wanatakiwa waweze kufanya vizuri katika industry. Nimeangalia vijana wengi wanaohitimu katika vyuo vyetu vya ufundi katika ngazi ya diploma na degree wanashindwa kuajirika kwenye industry, na ni kwa sababu wanakosa misingi ile ambayo inahitajika katika industry. Na pia tatizo moja tulionalo sisi ni kwamba unaweza kubadilisha mfumo wa elimu ya sekondari bila kuangalia athari yake katika mfumo wa elimu ya chuo cha ufundi. Unaweza kubadilisha elimu katika mfumo wa chuo cha ufundi bila kuangalia mfumo wa chuo kikuu. Kwa hiyo matokeo yake tunatengeneza watu ambao wana learning gap. Tunawaambia wawe wabunifu, lakini anakuwaje mbunifu wakati hana ile misingi ya fani husika? Mfumo wa zamani ambao tulisoma, ambao mimi nilimaliza mwaka 79, ulikuwa ni mfumo ambao ulikuwa unasoma miaka mitatu shule, miaka minne shule ya sekondari, ndio unaenda chuo cha ufundi, na kutoka chuo cha ufundi unaenda chuo kikuu. Mfumo ule ulikuwa unakuandaa vizuri sana hata kivitendo kwa mikono. Kwa hiyo unaweza kufanya kazi hata kama hutapata kazi serikalini, ungeweza kuajiriwa. Lakini wakati ule ajira zilikuwepo, hatukuwa na shida ya ajira. Sasa hivi tuna shida ya ajira. Kwa hiyo tunataka tuangalie tulichopoteza, kwamba tulipomaliza shule za ufundi tulikuwa tunamaliza mwanafunzi wa civil engineering, swala la upimaji anaweza akapima. Na mimi nakumbuka nilipomaliza shule ya ufundi nimefanya setting out ya pumping station. Yaani ni form 4 huyu amaliza shule za ufundi zamani. Unaona eh? Nilifanya topographic survey ya ofisi ya maji ya wilaya Handeni, kuweka kiwanja kimekaaje, majengo yamejengwaje, contour, nikachora na contour kuonyesha slope za kuaje na nini. Na pia nimefanya set, nilikuwa nipata kazi ya kupima level kwenye daraja la kubeba bomba la maji. Unaona kwenye makorongo kule unatakiwa ujenge daraja. Huyo ni kijana wa form 4. Na nilikuwa naweza hata kubishana na engineer kwamba nilicho set mimi ndio sahihi, nilichopima mimi ndio sahihi. Tulikuwa tunajiamini kwa kiasi, kwa sababu tulikuwa tunaweza kufanya hivi vitu kwa vitendo. Lakini walipotengeneza mfumo wa elimu mpya, wakaamua kwamba mtu anaweza katoka tu shule ya sekondari na hajui kupima, hajui kufanya nini, na anapokwenda pale kwenye chuo cha ufundi anafundishwa vitu vingi sana. Kwa hiyo hawezi kutoka pale akaanza kupima. Na hata ukiangalia sasa hivi watu wanachukua vipimo kwenye barabara, kwenye mabomba, kwenye nini, sio watu waliosoma shule za ufundi. Ni watu tu ambao wametoka mtaani wanafundishiwa pembeni. Unaweza kukuta mtu amesoma uhandisi umeme au amesoma afya, amesoma ualimu, anajifunza na anaweza. Alafu huyu ambaye anatoka chuoni hawezi. Na kitu kosa kubwa ambalo tunalifanya sisi, unabadilisha mfumo wa elimu ya sekondari bila kuangalia, je, ninapobadilisha mfumo wa sekondari nimepunguza kitu gani? Je, hichi kitu kitapatikana chuo cha ufundi? Je, kitapatikana chuo kikuu? Sasa kama umeondoa hivi vitu vya sekondari, ulitakiwa uboreshe chuo cha ufundi. Unaona? Lakini sasa hivi hawa vijana wana learning gap. Kwanza upimaji. Alafu vijana wetu wengi wanamaliza hawezi kusoma ramani, kwa sababu somo la civil and architectural drawing sio somo ambalo linatiliwa msingi sana. Kwa hiyo mtu hawezi kutengeneza mchoro. Kuna watu wengi wanamaliza kwenye vyuo vyetu hawezi kuna nini. Jambo jingine, kwenye shule za sekondari zamani walikuwa wanafundisha engineering science, the fundamentals of engineering science. Ile ilikuwa inamwezesha mtu kujua vitu kama transformer, generator, kuweza kujua nani motor. Ilikuwa inamwezesha mtu kujua strength of material, nguvu za vitu, unaona.
Hatukusoma physics kama wengine. Kwa nini tulisoma vile? Sio kwa sababu tulikuwa ni vilaza, hapana. Tuliandaliwa kwa sababu huyu mtu ataenda site, atakutana na generator, atakutana na transformer, atahitaji asimamie mambo ya welding na nini. Kwa hiyo mtu alikuwa anaandaliwa kuwa na misingi ya elimu ile, na hiyo imeondoka. Kwa hiyo vijana wengi wanaosoma engineering sasa hivi kwenye vyuo vya ufundi mpaka chuo kikuu, wengine mpaka PhD, ukiwauliza sana maswali mengi ya msingi unakuta hawana ile misingi. Lakini tunawaambia vijana kuweni wabunifu. Atakuwaje mbunifu wakati hana ile misingi? Anatakiwa mtu ambaye anasoma civil engineering asikariri, ajue zile kanuni za mwanzo. Kwa mfano calculate shear force kwenye beam ya jengo, ndio hiyo shear force kwenye chassis ya gari. Kwa hiyo ukijua vile unaweza kuwa mbunifu, na tunatakiwa tusiwachoree mistari kwamba wewe ni civil engineer, kwa hiyo usitatoe tatizo lolote ambalo liko nje ya civil engineering, kama liko kwenye mechanical engineering au electrical au nini. Kwa ile misingi engineering science ni muhimu. Somo la upimaji ni muhimu na halipo sasa, kwa sababu tuliondoa shule za ufundi, vijana wanaenda moja kwa moja hawajui vitu kama hivyo. Lakini drafting, kutengeneza michoro, vijana lazima waandaliwe. Ni afadhali hata tungepunguza masomo yale yanafundishwa kwenye ngazi ya diploma, tukaja tukafundisha kwenye ngazi ya degree. Ulikuwa unamfundisha masomo yale yale kwenye diploma, alafu unaenda kumfundisha yale yale kwenye degree wakati hana msingi. Unajua technician ni mtu ambaye anatakiwa amsaidie engineer, amsaidie architect, amsaidie mwanasayansi. Kwa hiyo technician anatakiwa awe practical. Kuna vitu ambavyo technician lazima aweze kuvifanya, na kawaida technician anatakiwa asimamie mafundi kama watano. Unajua anatakiwa engineer mmoja kwa career tulizokuwa nazo zamani, engineer mmoja asimamie matechnician watano, technician mmoja asimamie mafundi watano. Lazima muandae mtu ambaye yuko vizuri kwenye kuelewa vitu vinavyojengwa. Kwa mfano, ingekuwa kwa elimu ya zamani, kwa ukimaliza form 4 ungeweza kwenda kwenye bomba la gesi, ungeweza kwenda kwenye bomba la mafuta, ungeweza kwenda kwenye hata kwenye sehemu ya mashimo wanachimba madini, kwa sababu vipimo misingi yake ni yale. Lakini kwa vijana wa sasa hii wanakosa ile misingi, kwa hiyo kuna sehemu wanakuwa na mipaka, hawezi kuvuka ile mipaka. Asanteni sana kwa kunisikiliza.